Baada ya kutoshana nguvu ya kufungana bao 1-1, tathmini ya mchezo kwa dakika 90.
Kwanza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu, maanake watoto wametoka salama uwanjani. Siwezi kuona kama kuna majeraha yale makubwa yale serious injury, but mechi imekuwa nzuri, timu zote mbili. Geita wamejituma, maanake wamekuwa nyumbani, wamecheza vizuri. Watoto wangu pia kidogo lapsi kidogo tukaweza kusawazisha, lakini vijana nitawapa pongezi, maanake imekuwa mechi tough, mechi ngumu, na ukiangalia climate pia imekuja ndani ya siku 3 unapata weather hapa na Bukoba vitu viwili tofauti. So mimi bado nitasukuma vijana wangu, manake mechi zile zinakuja karibu, mechi nne itakuwa nyumbani hapa bado.
Mechi mbili, mechi tatu alama mbili, unaionaje Kagera Sugar?
Wala ndio the beginning. Sema kuwa Roma haikujengwa siku moja na lazima, maana ukiangalia kwa timu kuna vijana wageni, unajaribu kufanya muunganiko wa timu na mechi zote tatu tunacheza ugenini, lakini mimi siwezi kuweka kwa ndio kisababu. Mimi nasema tu vijana bado kuna kitu wanaonesha na bado wanaonesha na bado kuna vitu vinakuja. So bado nitasukuma timu tuweze kupata matokeo kwa mechi zinazokuja.
Tuliona kuna muda Anuari kama alikuwa peke yake hivi hasa kipindi cha pili. Technically unafikiri ilikuwa ina faida gani hasa kwa
Ukiangalia kama ni mtu unajua hii kazi yetu, na kama unaona watu wamejaribu kuavoid mpira kwao, wanaupeleka wanahamisha kutoka hapo uende kule kwa afu yetu. So lazima nilete vijana wangu wawe katikati wengi. Walikuwa wanajaribu kubypass midfield yangu. Mpira ulikuwa uchezi katikati, maana katikati walikuwa na watu wawili tu. So walijua kuwa tutawalemea pale katikati. Ndio wakageuza wakaweka mipira yote waweze kujaza kupita hii midfield yetu iende kwa upande wa defense yangu. Ndio vijana wangu wamejaribu kuweza kufanya vile nilikuwa nataka, but bahati mbaya ile nafikiri goli imekuwa deflection kwa mtu, imepigwa ikapiga mtu wangu ikaingia.